Yes, hii ni Kulfi Online TV. Huenda ikawa ni mara yako ya kwanza kabisa kukutana na chaneli hii, lakini pia huenda ikawa ni mara yako ya kwanza na kuvutiwa na tamthilia mbalimbali. Basi nikwambie tu, hii ndio chaneli yako ambayo itakuwa inakuletea mwendelezo na update za tamthilia zote kila siku, muda sana wakati kama huu. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya Kulfi Online TV, na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa katika episodi inayofuata ndani ya Bondita, e bwana, tayari mipango ya kumfukuza Bondita ndani ya familia kina Androth imefanikiwa, na hilo jukumu alipewa baba mdogo wa Androth, na kwa sasa amefanikiwa, huku baba yake na Androth akimpongeza kwa kitendo hicho alichokifanya. Sasa tuendelee, tunaanzia hapa, tunaanzia kwa Bondita. E bwana, Bondita akiwa anapiga story mbili tatu pamoja na mama yake, yeye anaamua kumuuliza swali na kumwambia, mama, hebu niambie kama ninakosea, na kama ninakosea basi nijirekebishe. Hem, niambie, je, unaweza kwa sasa kuniambia huyu ni shetani au ni mume wangu? Basi kwa sasa Bondita anamchukia Androth kutokana na kwamba mambo mengi anayofanya Androth kwa sasa Bondita hapendwezi nayo kabisa, na kumwambia huyu ni shetani wala sio mume wangu mimi, kutokana na kwamba ya mambo haya. Sasa upande wa baba yake na Androth, ba mdogo amekuwa na kiherehere sana kwa sasa, na yeye ndo sababu ameachiwa michongo yote kwa kisa kwamba anamtoa Bondita kwenye familia hii. Sasa yuko kwenye ziara tu anapiga story mbili tatu na mamake na Bondita, anamwambia unasikia binti yako alivyopewa heshima kwenye familia hii? Unaona heshima na hadhi ambayo binti yako aliopewa kwa sasa? Bondita anapewa heshima kubwa sana ndani ya hii familia. Lakini bana, kumbe maneno yote hayo mzee mzima alikuwa anamchombeza mama na kumfanya aingiwe na hofu na kumwambia sasa, usiku wa leo bila hata ya Androth kujua, ninakusihi tu ondoka na Bondita. Hiyo ndo itakuwa njia rahisi ya kumtoa Bondita kwenye familia ya kina Androth. Lakini Androth akigundua hilo, basi hawezi Bondita kuondoka kwenye familia ile. Basi ba mdogo amekuwa na vitisho vingi sana, huku akiwa anamtisha mamake Bondita kwa mambo mengi, na inafikia stage sasa mamake Bondita anahofia hata kwamba binti yake akiendelea kubaki pale, basi mambo mengine makubwa huenda kawa yanampata, kutokana na kwamba amekuwa kwa sasa kila mtu hamtaki ndani ya familia ya kina Androth. Lakini kuna vichochezi vingi, hata yule binti ambaye alikuwa ni rafiki yake na Androth wa kitambo kile anachangia sana Bondita kuondoka kwenye familia ile. Lakini pia ukorofi na tatizo la Bondita kukojoa, basi imekuwa changamoto kubwa sana ndani ya familia ya kina Androth. Basi mabdogo anamwambia kama ukishindwa kuondoka na Bondita, kwamba ukishindwa kufanya hicho nilichokuambia, basi si unajua kwamba ni kitu gani kitakachokutokea. Je, babake na Androth amemwambia mamake na Bondita kitu gani kitatokea? Unafikiri wewe ni jambo gani ambalo atalifanya juu ya mamake na Bondita angali tu akishindwa kuondoka na Bondita kwenye familia ile ya kina Androth? E bwana, sasa upande kina Androth pamoja na Bondita wamekuwa kwenye migogoro kwa sasa, kwa sababu Bondita kwa kweli, kusema kweli, hafurahishwi na vitendo vya Androth anavyovifanya. Ndio maana kila anachoongea kwa sasa anamkashifu na kumwambia tu sio kila mtu ni mbaya kama wewe. Huku Androth anashangaa kwa nini Bondita ananiambia maneno kama haya, mimi nimemkosea nini au kitu gani kibaya nimekifanya kwake? Lakini Bondita yeye anaona Androth anakosea sana na anamkosea sana Bondita, na inafikia stage kwa sasa Bondita anamuita hadi shetani na wala sio mume wake. Sasa lakini upande wa mamake na Bondita alishagundua bwana kwamba ni mtu gani anamsaliti Bondita. Basi alipokutana na yule binti ambaye ni rafiki yake na Androth wa siku nyingi, akamwambia sitaweza kukulaumu kwa kitendo unachokifanya cha kuweza kumsaliti Bondita.
Binti anashangaa hili jambo amelijuaje mamake na Bondita? Mbona sikuwahi kumwambia mtu wala sikuonyesha dalili yoyote kwamba mimi namsaliti Bondita au nafanya vitu vya figisu ili Bondita tu aondoke kwenye familia hii. Ameshikwa na mshangao, lakini kumbe mamake na Bondita basi yeye alishagundua kwamba ni nani anafanya mambo yote haya na anahakikisha kwamba Bondita anaondoka kwenye familia ya kina Andrew. Je, itakuwaje ingali Bondita akifanikiwa kuondoka na mama yake bila Andrew kujua? Je, Andrew atamfuata kijijini au itakuwaje? Basi tuendelee kusonga mbele. Nikusihi tu uwe mwanzo hadi mwisho. Twende kwa pamoja kufuatilia tamthilia hii ili tujue nini kinachojiri. Sasa upande wa ba mdogo na ba mkubwa wakiwa wamekaa sebleni, babake na Andrew anamwambia ba mdogo kwamba nakusifia kwa sababu umechagua njia nzuri sana ya kumtoa humo ndani. Lakini ba mdogo anashikwa na hasira na kumuita kwa ukali Binoe, na kumwambia basi, na kabla hujanyanyua mdomo wako kusema kitu chochote kile, ukumbuke tu kwamba Bondita ndiye mkamwana wa familia hii. Bwana, ba mkubwa aliishiwa na pozi baada ya kuona anaambiwa maneno makali na kutegemea kama ataambiwa maneno makali kiasi hicho, lakini ba mdogo aliamua tu kumkumbusha kwamba usije ukasahau kwamba Bondita ndiye mkamwana wa familia hii na ndio mke wa halali wa Andrew. Sasa itakuwaje katika episodi inayofuata? Je, Bondita ataondoka na mama yake na kurudi kijijini au la? Lakini pia binti ambaye amefanya figisu mpaka Bondita anafukuzwa kwenye familia kina Andrew, je, ataolewa na Andrew au itakuwaje? Kwa sababu ndio nia yake ya kufanya kwamba hadi Bondita afukuzwe kwenye familia hii. Mimi na wewe hatujajua kwamba ni nini kinaendelea, ila nikusihi tu usichoke wala usiache kuifuatilia tamthilia hii, kwani inakufundisha mambo mengi sana ya maisha ya hapa na pale, ya leo au ya kesho. Unachotakiwa kukifanya ni kualika ndugu, jamaa na marafiki ili waendelee kuwa wanafamilia wa channel hii na channel hii iwe kubwa, tuweze kufanya mambo mengi zaidi ya kufurahisha na kusisimua. Basi ulikuwa nami, nikuage tu nikwambie bye bye, tukutane muda na wakati kama huu.